Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, nayo ni maarifatul abdi rabbah, mja kumjua Mola wake mlezi. Fa idha qila laka, na pindi utakapoulizwa, mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, ni mal usulu thalatha, ni misingi gani mitatu ambayo kwamba ni wajib juu ya mwanadamu kuyajua. Faqul, basi sema, maarifatul abdi rabba, ni mja kumjua Mola wake. Na leo tumefikia katika hii sentensi, faqul, basi niseme, maarifatul abdi rabba, mja kumjua Mola wake. Maarifatullahi takunu bi asbab, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kunapatikana kwa sababu, kwa njia maalum. Minha, na miongoni mwa sababu hizo, an-nadharu wat-tafakkuru fi makhluqatihi azza wa jalla, ni mtu kutazama na kutafakari katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhalika yuaddi ila ma'rifatihi, kwani jambo kama hilo linampelekea mwanadamu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'rifati adhimi sultanihi, na kumjua na kujua utukufu na ukubwa wa mamlaka yake. Wa tamami qudratihi, na vile vile nampelekea mja kujua ukamilifu wa uwezo wake. Wa hikmatihi, na hikma yake. Wa rahmatihi, na rehma zake. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, je, hawatazami ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama khalaqa Allahu min shay, na vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema katika nyingine, qul innama a'idhukum biwahida, sema mimi ninakunasihini kwa jambo moja tu peke yake. Jambo gani hilo? An taqumu lillahi mathna, ni kwamba msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viwili viwili, wa furada, na mmoja mmoja. Yani msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wawili wawili, wa furada, na mmoja mmoja. Thumma tatafakkaru, kisha mfikiri, mtafakari. Waqala ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kukhtalifiana na kupishana usiku mchana, la ayati li ulil albab, ziko ishara kwa wenye akili. Waqala azza wa jalla, na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard, na katika alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu na katika ardhi, la ayatin liqaumin yattaqun, zipo ishara kwa watu wale ambao kwamba wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amesema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kukhtalifiana usiku na mchana, kuingia usiku na kuingia mchana, walfulki allati tajri fil bahri, na markebu yale majahazi, maboti, mameli, Tajri fil bahri, ambazo hupita baharini, zinatembea baharini, bima yanfa'u nnas, kwa vifaavyo watu, kwa manufaa ya watu. Wama anzala Allahu minas samai min ma, na maji ambayo yanayoteremshwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, na kwa hayo akaihuisha Allah subhanahu wa ta'ala ardhi baada ya kufa kwake. Wabatha fiha min kulli dabbatin, na akaeneza humo kila aina ya wanyama. Wa tasrifi riyahi wassahabi, na katika mabadiliko ya upepo, mabadiliko ya mawingu. Walmusakhkhari baina samai wal ardh, yanayoamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anasema la ayatin liqaumin yaqilun, bila shaka zimo ishara kwa watu wanaozingatia. Kisha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen aendelea anasema, wa min asbabi ma'rifati al-abdi rabba, na miongoni mwa sababu ya mja kumjua Mola wake, an-nadhru fi ayatihi shar'iyya, ni mtu kutazama aya za kisheria. Nayo ni gani? Wa huwa alwahyu alladhi jaat bihi ar-rusul alayhi salatu wassalam, ambazo ni wahyi waliokuja nao mitume alayhi salatu wassalam. Fayandhuru fi hadhihi alayat, hivyo mja hutazama katika aya kama hizi. Wama fiha min almasalihi alazima, na yale yaliyomo ndani yake ya manufaa makubwa. Allati la taqumu hayatu lkhalqi fi dunya wala fi lakhirati illa biha, ambayo maisha ya viumbe vyote hayawezi kusimama hapa duniani wala kesho akhira bila yake. Fa idha nadhara fiha, kisha azitazame na wataamalaha na au akawa ni mwenye kuzifikiria na kutafakari. Wamashtamalat alayhi min alilmi walhikma, na yale yaliyomo ndani yake ya elimu na hekima. Wawajada intidhamaha, na akaona mpangilio wake. Wa muwafaqataha limasalihi libadi, na kulingana kwake kisawasawa na maslahi ya waja. Basi atakapona hivyo, arafa bidhalika rabbahu azza wa jalla, kwa njia hiyo basi humjua Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh anaendelea asema, anatoa dalili kama qala Allahu azza wa jalla, kama vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyosema, afala yatadabbaruna alquran, hebu hawaizingatii hii Quran. Walau kana min indi ghairi llah, na lau kuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, bila shaka wangelikuta ndani yake ikhtilafu nyingi, makosa mengi. Wa minha, na miongoni mwa sababu za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ma yulqi Allahu azza wa jalla fi qalbi almu'min, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huingiza hutia ndani ya moyo wa mu'min. Nayo ni gani? Min ma'rifati llahi subhanahu wa ta'ala, ni kule kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hatta kaannahu yara rabbahu ra'ya al-ain, kiasi kwamba yule mwanadamu anakuwa ni kana kwamba anamuona Mola wake kwa macho yake mwenyewe. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, hina saalahu Jibril, wakati Jibril alayhi salatu wassalam alipomuuliza, akhbirni anil islam anil ihsan, hebu nielezee kuhusu ihsan. Qala, Mtume akamjibu, an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tara, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hivyo tutakoma hapa leo. Tumesoma sababu tatu ambazo kwamba za kuweza kumjua Mwenyezi Mungu. Ukishikamana na sababu kama hizi utaweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu ya kwanza ni an-nadhru wat-tafakkuru fi makhluqatihi azza wa jalla, ni mtu kutazama na kutafakari viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ni an-nadhru fi ayatihi shar'iyya, ni mtu kutazama aya za Mwenyezi Mungu, nayo nini? Wahi, kuzingatia yale yaliyoandikwa katika Qur'an. Na sababu ya tatu hapa tumesoma ni kuwa miongoni mwa sababu za kuweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza ndani ya nyoyo za watu wema, anaingiza iman ndani ya moyo wake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.